Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibora, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Snapchat. Bwana Zuchu ameweza kuandika jumbe mbalimbali na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana 2gether, ambapo ujumbe huu aliuposti pia kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo anasema before Ramadan, jaribu kusamehe kila mtu ambaye ulienda kinyume naye au mlikwazana naye. Anasema jaribu kusamehe mtu yoyote ambaye alikuumiza moyo wako na ujaribu kufocus na kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani with pure heart. Kwamba ukiwa na moyo msafi. Jaribu kusamehe kila mtu ambaye ulikwazana naye, kila mtu ambaye alikuumiza, na ujaribu kufocus zaidi kwenye kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani with a pure heart. Huo ni ujumbe wake ambao aliuposti kwenye Insta story, lakini pia kwenye Snapchat yake. Huu ujumbe pia mwingine ameuposti kwenye Snapchat yake, anasema kwamba if you want something in your life, kama unataka kitu chochote kile kwenye maisha yako na hauwezi kuomba tahajudi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, then you are not taking full advantage of Allah's mercy. Huu ni ujumbe pia ambao bwana Zuchu kaweza pia kuandika kwenye akaunti yake ya Snapchat, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee. So anasema kama una kitu chochote kile ambacho unakihitaji katika maisha yako, basi jitahidi uwe unaomba tahajjud katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili uweze kupata baraka za kwake Allah.